Karibu kwenye taarifa zaidi za KTN leo. Mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza ilikwaruzana leo katika mawasilisho ya mwisho mbele ya kamati ya maridhiano. Kenya Kwanza wakipinga mapendekezo ya Azimio ya kutaka kufunguliwa kwa sava ya IEBC, wakisema masuala ya uchaguzi yalikamilishwa na mahakama ya upeo nchini. Haya yanajiri huku tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ikikashifu mapendekezo ya magavana ya kutaka mchakato wa kubanduliwa kwao afisini kukazwa. Kamati hiyo sasa imekamilisha mawasilisho ya umma na itakuwa inachukua muda wa mapumziko kuandaa ripoti yake. Emmanuel Toa anaarifu zaidi.
Siku ya mwisho ya mawasilisho ya maoni kwa kamati ya mazungumzo ya maridhiano ilianza kwa kishindo, vigogo wakuu wa mchakato huu Kenya Kwanza na wenzao wa Azimio la Umoja One Kenya wakikabiliana. Muungano wa Kenya Kwanza uliowakilishwa na makatibu wa vyama vya UDA, ANC na Ford Kenya walikuwa wa kwanza kufika kikaoni wakipinga majaribio yoyote ya kufunguliwa kwa sava za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
We are not in support of any audit. We are supporting the enactment of the Constitution, which provides for, if you think that the 2022 general elections were not fair enough, the provisions of the Constitution are very clear that you have an opportunity at the Supreme Court to go and challenge the decision of IEBC.
Kenya Kwanza pia inapendekeza wanaoendesha maandamano ya fujo kuzuiwa kuwania viti vya uchaguzi. Ila hata kabla ya wino kukauka, wenzao wa Azimio walifika kikaoni wakianza kwa kutaka sava hizo hizo za IEBC kufunguliwa ili kuwe na uwazi wa uchaguzi na haki baada ya chaguzi.
Auditing that then we can know what we are fixing. What is the problem that we are fixing with IEBC? So why audit? First of all, there are different numbers from the IEBC server, from the portal. And as you can well imagine, I have mixed feelings about Bomas, but we have different numbers.
Azimio wakishikilia kwamba mgombea wao Rais Raila Odinga aliibiwa kura, wakieleza namna ambavyo wizi huo ulifanyika.
This particular station, and then we realized that here in the other form for the whistleblower, Raila has 223 and Ruto has 134. And in the Bomas portal, Raila now has 123 and Ruto has 230.
Hapo awali tume ya kupambana na ufisadi EACC ilianza mawasilisho yake kwa kukashifu mapendekezo ya baraza la magavana nchini COG kutaka sheria ya kuzuia kutotimuliwa kwa afisini miaka miwili baada ya uchaguzi na mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu.
I think that that kind of request, it will create more chaos than accountability. Because what they are telling us is that they are ready for responsibility, but they are not ready for accountability. And we say that responsibility minus accountability is equal to corruption. So what the EACC is proposing is that EACC proposes legislative amendments to hold the governors accountable for corruption within all counties at the same time that they take oath of office. No grace period for impunity.
It therefore requires that we focus, and we have focused our attention on high impact cases and on high impact individuals. That's why sometimes you do not see the quick responses to some of the incidences as you would expect from us as an office. But our mandate is very broad.
Kundi la zaidi ya wabunge 27 wanaotaka idadi ya kaunti kuongezwa nchini pia walifika mbele ya kikao hicho.
When BBI was happening, several communities, actually similar, the same communities that are here today before.
Honorable Marwa, I asked specific question.
Yes.
You are members of parliament.
I am coming to that.
Just go straight to that.
I am coming to that.
Wachana BBI, just go straight there to save time.
I am saying yes, we have a bill, proposed bill, that is yet to be tabled in Parliament.
We feel marginalized. We have been historically marginalized. And in fact, Busia is being referred, or Western region is referred to as the Mulembe Nation. We struggle to actually Create that space and get our recognition in whichever forum that we find ourselves in.
Viongozi wa kidini pia wakiwemo viongozi wa baraza la makanisa nchini NCCK na kongamano la makasisi wa Katoliki pia walitaka mabadiliko ya kikatiba kufanyika kukabiliana na changamoto zinazolikumba taifa. Zaidi ya makundi 20 yalifikisha maoni yao katika kikao kilichoendelea hadi macheo Jumanne. Na baada ya kupokea mawasilisho kutoka makundi tofauti tofauti, sasa kamati ya mazungumzo ya maridhiano itakuwa inachukua mapumziko mafupi kupekua na kudurusu baadhi ya mawasilisho hayo ili kuandika ripoti kamili itakayokuwa ikifikishwa bungeni kwa chini ya mwezi mmoja ujao. Emmanuel To, KTN News, Bomas, Nairobi.
Maonyesho ya biashara ya kimataifa.